Kwamba tukashinda kurekodi asubuhi. Lakini kuliko
Kurekodi. Tukashindwa kurekodi asubuhi.
nini lakini?
Ehe, endelea kurekodi. Mambo vipi guys? Mimi naitwa Justin na huyu anaitwa
Naitwa Jacqueline.
Na sisi ni JJ Family.
JJ Family.
Leo ni Jumapili guys. Nisijizoom sana. Leo ni Jumapili guys, ndo kwanza tumetoka kanisani hapa. Kama unavyoona mama pale ametulia, mikoba kama yote. Lakini hapa tupo na mwenzetu hapa, hatutamuonyesha kwa sasa. Huyu hapa mnamuona? Huyu. Mwambie hi. Sema hi. Basi tuko naye hapa, ndo kwanza tumefika guys. Yani tuliondoka asubuhi na mapema. Hebu ngoja nije nikae hapa.
Mnakata kali penye?
Hawezi kuondoka. Oho. So guys, tumetoka kanisani na hapa tumerudi njaa zinauma kwa sababu obvious tunaondokaga asubuhi sana. Kama mimi nimeondoka saa 11, maana naamka saa 10, nimeamka saa 10, nimejiandaa saa 11, nimeondoka saa 12 na nusu nimekuwa kanisani. Wewe uliondoka saa ngapi?
Saa 12 dakika
Saa 12 dakika ngapi hivi? Kwa hiyo yani sasa hivi tumerudi na sasa hivi ni saa ngapi? Saa 7 sasa hivi. Kwa hiyo njaa zinauma ile mbaya. So guys, tunataka leo tuwapeleke kwenye Jumapili yetu ya kawaida, yani ambapo tumetoka kanisani. Hatukuweza kurekodi asubuhi kwa sababu kwanza tunaondoka tofauti, lakini pia kunakuwa bado alfajiri sana kanisani, mambo yanakuwa mengi. Lakini wacha tumesharudi sasa hivi, wacha tuanze ratiba tuone leo ratiba zetu zitakuwaje. Mama hapa yuko ananyonyesha, kwa hiyo ndio maana huwezi kumuona sana. Wacha nijaribu, unamuona? Nishushe kidogo. Hapa hapa.
No.
Kwa hiyo hapa sasa hivi tunataka tupike, tuandae chakula, na kwa sababu ni Jumapili tulivu, ni siku ya kutulia na familia. Tunaandaa chakula ambacho tutakiandaa, tunapika wali. Mboga zilikuwepo, tunapika wali ambao utatosha sasa hivi na usiku, ili tukishakula tuna chill tu, tunaendelea na ratiba ya stories kwa wingi.
Story kwa wingi,
Bali ni Jumapili tulivu.
plani za maisha.
Kwa hiyo guys, ungana na sisi kwenye ratiba hii.
Waulize je, wana plani zao wanapangaga lini?
Kwanza nini?
Waulize wanapangaga plani zao lini? Sisi support Jumapili.
Plani zenu mnapanga lini ndugu zangu? Au kwanza mmeenda kanisani nyinyi ambao mnatakiwa kwenda kanisani? Kuna wengine Waislamu, okay. Lakini kama unatakiwa kwenda kanisani na hujaenda, tuambie ni kwa sababu gani? So guys, basi twende pamoja kwenye ratiba yetu ya leo. Usisahau kusubscribe, usisahau kuacha comment. Asante sana kwa watu mnaoweka comment zenu, kwa kweli tunaziona na tunazifurahia sana. Hivi hamuoni utofauti kidogo? Nimekwangua ndevu asubuhi wakati naondoka, ni jana usiku. Naona niko very weird. Nishazoea nikiwa kupo vizuri mashavuni, lakini sasa hivi nimekuwa kama mtu fulani. Okay guys, twende kwenye ratiba yetu mpaka baadaye itakapokuwa. Sasa guys, kabla hatujaanza mambo mengine, tumeona njaa zinatuuma tusije tukadondoka. Tukaona tupate chai kidogo japo ni mchana, lakini tupoze tumbo. Kwa hiyo hapo kuna mkate ulibaki kidogo, kuna andazi, kuna kabiskuti. Kwa hiyo ni ka breakfast fulani kakishikaji. Kwa hiyo ngoja tupate hapa then tuendelee na shughuli nyingine. Nawakaribisha sana sana sana. Guys, kama tulivyowaambia tumeshapata breakfast ya kishikaji. Na sasa hivi ni muda wa kazi. Kama unavyoona vyombo viko vingi, yani asubuhi hatujapata nafasi ya kuviosha wala nini. Kwa hiyo ni vyombo vya jana usiku. Lakini hapa mama anaandaa mchele. Sio mwingi sana.
Anaandaa mchele kwa tutaanza kazi zetu hapa kwa ajili ya kuandaa chakula na kuosha vyombo na vitu kama hivyo. Mtoto yupo hapa amekaa na tunaomba asianze kulia au kutusumbua kabla hatujamaliza kazi. Kwa sasa hivi wacha tuendelee na hizi kazi, then baada ya hapo tutakuja na ratiba nyingine itakayojitokeza. Sasa nani hata hatujabadilisha nguo za kikanisani, bado tunaendeleza shughuli zetu hapa. So tuendelee kuwa pamoja. Vyombo kama vyote, ila sio vingi hivyo kusema kwamba vita nani. Alafu nimeenda nje nimesahau kitu. Nitakitoa.
Umeona nani mauchafu mengine?
Eh.
Eh, wote singeenda naye.
Kwa sababu gani?
Nitaweka kwenye kikombe fanya kidogo.
Kwa sababu gani?
Sio kuna uchafu mwingine ya ugali haya.
Kile kimejaa sana, yaani labda atamwagika tu kwenye ndoo. Si umeona kuna mfuko mwingine ule wa mkate ule mtoto wake.
Okay. Haya, badilika usemaje? Tumaliza kwenye kula tu.
So now mimi nimemaliza kuchambua mchele, lakini sijaendelea kumsaidia mwenzangu kwa sababu bosi hapa alianza kulia, kwa hiyo ikabidi nitoke naye nikae naye nije kucheza naye kidogo hapa huku nasubiri. Unamsikia? Kwa hiyo niko nasubiri hapa wife amalizie tu kuosha vyombo then tu chill tusubirie chakula kiive tule. Nadhani muda huu mimi nitalala, maana nina usingizi, nimeamka saa 10 usiku na nilala saa 7 hivi. Kwa hiyo nina usingizi fulani hivi. Kwa leo naweza nikajipumzisha. Lakini tuko na bosi hapa anaendelea kucheza cheza. Mambo. Mambo. Ndio hivyo guys.
Guys, tumerudi tena jamani. Tumeshamaliza kazi zetu, tumeshapika hapa, tunataka tule, mtoto wetu amelala. Kwa Hapa tunakula free, hatutaki usumbufu.
Yaani sasa tule haraka hapa kabla.
Karibuni.
Yes, kuna dagaa wa nazi hapa waliowekwa vitu vingi sana, mchuzi mzito na kuna wali. Kwa hiyo wacha tuendelee hapa kwanza.
Yeah. Jumapili yetu ikiwa ni njema. Msishangae tunashoot chini, yaani sisi tunapenda kukaa chini jamani. Eh? Tunaona free na joto huku kwa kweli. Alafu kitu cha kuambia bwana. Story kidogo. Leo kanisani watu wametushangaa, yaani kuna ambao hawajatuona kipindi tumesafiri. Yaani kuna wengine ndo wanatuona Jumapili, wametuambia tumenenepa. Kwa hiyo tukapata idea, wana tukarudi tulipokuwa. Inaonekana hali ya hewa kule ni nzuri, wametuambia hali ya hewa imewapenda, mmenenepa, mmependeza. Au mnasemaje jamani? Eh?
Au mtukaribishe kwenu tuje tuishi huko. Huko wapi? Hebu tuambie.
Kwa kweli.
Mlipo huko mtuambie tuje.
Haya. Tuwafuate huko walipo.
Maana subscribers wetu wengi inaonekana mko vizuri sana nyinyi.
Mwanze baba mmoja mmoja jamani. Jumapili hii karibu kwangu, tunaangalia inafaa au tunaomba mialiko tafadhali.
Ukipata mwaliko ushinde kwenda. Mama wa ahadi anawaahidi vitu vingi.
Jamani. Haya guys, karibuni sana tuwe. Mnaona jamani baba. Baba ameshakula amelewa hapo. Kama tulivyowaambia.
Shibe mwana malegeza. Shibe mwana Malevia.
Ulikimbia darasa la tatu kipindi cha methali.
Mimi nilikuwa mkali wa methali. Unajua nina zawadi ya Kiswahili ya shule ya msingi. Mimi ni noma kwenye lugha.
Sasa inakuwaje unasahau methali?
Kwenye lugha hapo nimechapia sijasahau.
Wanasemaga shibe mwana malaria, njaa mwana malegeza. Au si ndio? Nakumbuka. Ya ndio hivyo guys. Kwa hiyo ako ni ka daily routine cha Jumapili. Si ndio? Tumeona tuwarekodi kidogo at least muone mambo yanavyokuwa. Sema ni vile tu kama vile baba aliwaambia asubuhi kwamba tukashinda kurekodi asubuhi. Lakini kuliko
Kukorokodi. Tukashindwa kukorokodi.
nini lakini
Endelea kukorokodi.
unakumbuka kuna siku naona tembea mimi nikakuacha.
Huo ni wewe uliamua kuniacha, lakini mimi kukuacha ni new story.
Haya.
Siku ile hapo Jumapili huwa unachapia sana. Siku ile tumetoka kanisani, tuko pale gengeni pale tunanunua matunda, ulichapia mchapio ambao nilikusamehe, lakini ni mchapio wa mwaka.
Hapo nilisikia unajua kwa mbali.
Ni aibu hata kutaja hapa.
Wewe mimi sikuchapia hivyo.
Ulichapia hivyo.
Hapana. Hapana.
Ndugu zangu, yani ni aibu alichosema.
Hamna, mimi nakataa kwa kweli.
Tuendelee.
Ulinisikia kabisa nikasema hilo neno.
Vizuri kabisa.
Haya. Na mimi siku yako yaje. Hapa mtoto ameshalala. Sisi tuko zetu tunaangalia zetu movie hapa.
Ila mimi nasinzia. Yaani hapa inabidi niko vizuri, hawezi kuona usingizi. Hapa inabidi
Wewe ndio umewahi kuamka, umeamka saa 10 sijui.
nimeamka saa 10:40.
Yaani sisi tumeamka saa 10, mimi nimeamka saa 11. Kwa hiyo guys, tunazidi kuwapenda. Yaani video zinakuja, video zinakuja, video zinakuja za kutosha. Si ndio?
Ni kweli.
Basi tuage, tusiwachoshe sana. Leo ni Jumapili tulivu, ni siku ya kuongea mikakati kwamba jamani tujenge wapi? Tuzae watoto wangapi?
Tujenge Chanika Mvuti.
Au tukajenge Chanika Mvuti, au tukajenge Bagamoyo, au tuende zetu mkoani, umeona? Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa hiyo Jumapili naonaga watu wengi wanatumiaga hiyo, wengine wanatumia kufua, wengine wanatumia kufanyeje. Kwa hiyo sisi ndio hivyo kidogo tukitoka kanisani hivyo tunafanya vitu vyetu. Mara nyingi sana kwa upande wangu mimi mtu wa jikoni. Mimi napendaga Jumapili nipike chakula cha moja kwa moja, si kwa wengine. Naona kama inasaidia. Napata yaani kwamba kama ukipika mchana maana yake ni mpaka jioni.
Cha moja kwa moja kwa maana kwamba of course.
Na mara nyingi unakuta sijajua nyumba nyingi, unakuta nyumba nyingi mara nyingi sana Jumapili ni ndizi nyama au pilau. Kwa hiyo unakuta ukishapika hivyo, unatoboa jioni.
Ni kweli jamani.
Endeleeni na mama kwanza, nina kiu ya maji alafu nini?
Subiri tuwaage watu.
Ehe.
Kwa hiyo ndio hivyo guys. Tuache muda kutafakari. Na sisi tuage, tupende kuambia JJ Family tunawapenda, msisahau kusubscribe, msisahau kututumia malove.
Malove ya nini kutoka kwa subscribers?
Okay guys, jamani tuambie bye.
Bye.